Kama wabunge tunaweza kuja kuhoji kwenye utekelezaji wa mradi. Tunaye CAG, lakini tunayo kamati za kisekta zitatembelea na kuona uwekezaji ule. Kwa hiyo nadhani wananchi tupate muda wa kutafakari.
Labda wananchi hapa kuna maswali ambayo yanasumbua, na moja ya maswali yaliyopo ni kwamba mkataba unaonyesha kwamba kutakuwa hakuna usitishaji wa mkataba. Kuna kipengele hicho, ukiingiwa tu hakuna kusitisha mkataba, na urefu wa mkataba kwamba miaka 100. Labda kwenye hili unafahamu nini Mheshimiwa Musukuma?
Kwanza mkataba huo utaendeshwa kwa sheria za Tanzania. Funga mlango. Utaendeshwa kwa sheria za Tanzania pale ambapo kutaonekana kuna tatizo. Haya ni makubaliano, narudia tena, ya nchi na nchi. Mkataba wa kazi sisi kama bunge hatujaletewa na sijawahi kuona tunaletewa mkataba. Sasa mkataba ni baina ya kampuni ya TPA na DP World, watafikia maamuzi, na nadhani tuna wanasheria wazuri na serikali itakuwa makini katika kutengeneza huo mkataba. Lakini kwa sasa haya yanayotembea kwamba serikali imepangisha kwa miaka 100, huo ni uongo. Lakini Watanzania tukumbuke pia tunaenda kwenye uwekezaji mkubwa. Mtu anapowekeza pesa nyingi inahitaji pia lifespan ya mkataba. So huwezi kuwekeza bilioni 500 kwenye makusanyo ukafika miaka 6 ukaambiwa ondoka, ule hasara, hakuna mwekezaji atakuja. Lazima mkataba uwe pande zote mbili, serikali ipate, lakini na mwekezaji naye apate. Lazima tuwe wazi, na hiyo mikataba sio ya leo. Tumekuwa na kampuni ya TICTS toka mwaka 2000 mpaka jana, mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 31. Walikuwa na makubaliano na mikataba yake ipo, na bunge liliazimia pia mwaka 2000. Kwa mimi nadhani tupeane muda, mkataba utakapokuwa umekamilika, kama serikali itakuwa radhi kutoa public itatoa. Sisi isipotoa tutauliza bunge, baadaye tunaweza kuomba ikaletwa bungeni. Kuna taratibu za kuomba mikataba, lakini kwa sasa hatuwezi kwenda hatua ya pili tukaacha hatua ya kwanza ambayo ndio sheria inatutaka sisi kama bunge na kanuni zetu.
Hili la miaka 100,
Miaka 100 hizo ni propaganda, naomba tusiziongelee kwa sababu ni watu wana gesi na mtu ameandika, watu wamelipuka nayo, lakini ukimuuliza imeandikwa wapi, hata wao wenyewe wapinzani wamesema, kuna baadhi ya watu wenye akili zao wamesema hawajaona mahala. Hata wewe ni mwandishi, azimio lipo linalotembea sasa hivi ni azimio. Mkataba, kama kuna mtu ameona mkataba, mimi sijaona mkataba, kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho sijakiona.
Inasemekana watu mliokwenda kule Dubai mmekuwa mkipigia chepuo sana hii kampuni ipewe hiyo zabuni ya kuendesha bandari, na wewe ukiwa mmoja wapo, inadaiwa gari ulionayo ni sehemu ya takrima. Hebu ningeomba tu ujibu.
Mimi ninamiliki gari ya milioni 600, 500 na kitu. Kama ninaweza kuhongwa mimi na bunge zima, muda hamna mbunge aliyenayo aliyewahi kuonekana na gari kama hiyo. Sasa kama mimi nimehongwa milioni 600, 500, mimi ni nani? Lakini hayo tu ni mambo ya upotoshaji, tusiyape nafasi kwa sababu lengo letu sisi ni kuisaidia nchi. Swala la kuambiwa kuhongwa, huo ni upumbavu wa mtu ambao sidhani kama lina afya sana kulijadili. Sasa mimi maisha yangu sijaanza kumiliki gari leo, pengine hanijui. Akiuliza na watu wa jimboni wataona hii clip. Mimi nimeenda udiwani na gari inaitwa Vogue ya dukani ninunua CMC. Miaka hiyo, miaka ya 2010 na kuwa diwani. Nilikuwa na Range Rover Vogue nimenunua milioni 380. Mwaka 2013 nimenunua V8, wakati ulikuwa namba, nadhani namba C. Nimenunua Toyota milioni 300. Mwaka 2018 nimenunua gari nyingine Toyota milioni 380, 2019. Sasa hizo gari zote ninazo mimi, sio issue. Ukiongea hichi kitu, mimi namiliki magari ya transporter mengi tu yanazidi hiyo gari mara 10. Lakini ninazo asset zingine na makusanyo na mapato yangu na nalipa kodi. Sasa ukiniambia kununua gari ya milioni 500 ni issue kwangu, watoto wanakushangaa, haingii akilini. Mimi namiliki mpaka ndege. Vitu vya sasa ndege inaweza na yenyewe nimehongwa na DP World. Nilikuwa navyo hivi vitu kabla ya DP World. Hazoezi nimehongwa huko nyuma. Mimi nimefanya kazi yangu ya kibunge kwa uaminifu mkubwa. Ningetaka kuhongwa toka nikiwa diwani, mimi nitakiwa kuhongwa na migodi mikubwa ili niache hizo vurugu.
Mimi ndo mbunge ambaye nimesababisha serikali ya Tanzania leo tuna halmashauri zetu zinazozunguka mgodi kutoka kulipwa dola 250,000 tunalipwa bilioni 18 kwa mwaka. Sasa ningetaka kuhongwa ningepokea hela alafu akaendelea kulipa milioni 250. Sasa hivyo ni vitu ambavyo watu wote wanaofahamu maisha yangu, uhangaikaji niliopitia, biashara nilizonazo, hakuna mtu anaweza akasikiliza huo upumbavu. Mimi na nyumba napangisha mabenki zaidi ya 10. Na nyumba moja nalipo hela nzuri tu milioni 10. Sasa nikikusanya tu miezi mitano sinanunua hiyo gari zingine, atasema nimehongwa na nani? Sasa mimi nashauri tu afanye kazi. Mimi na nyumba huko wilayani wapi huko nimejenga, zinapangishwa na mabenki ya kibongo haya. Nalipa kodi yangu nzuri tu. Nakusanya kodi, nalipa ushuru, napata haki yangu. Halafu isitoshe mimi nina dhamana. Hata ukiacha kununua kesh, naweza kwenda benki yoyote Tanzania ikanikopesha kununulia gari. Fursa ipo. Kwa hiyo ukiona mtu ana kitu ni vizuri ukaenda ukauliza akakufundisha na wewe ukawa nacho. Vinginevyo utaumia, utakaa mitandaoni. Na huyo mtu anaitwa Mdudu hata simjui. Kaandika huyo kaposta anaitwa sijui Mdudu Nyangawa sijui na hata simjui wala sitaki kusoma, ni watoto wamenikatia wakaniletea. Na hii nadhani anahitaji kunijua vizuri, hanifahamu. Mimi naishi Mwanza, anaweza akauliza historia yangu Mwanza. Naishi Geita, anaweza akauliza historia yangu Geita. Hivi vitu vya kukurupuka watu wote wanamshangaa. Asihamishe mjadala, tujadili kuhusu swala la bandari, lakini pia tujadili maendeleo ya Tanzania. Wao waje na hoja, tujibishane kwa hoja. Sisi ni wabunge, ni maamuzi ya bunge yanaheshimika. Na sisi wabunge tutaulizwa, tutapiga kura. Wakishinda wanasema azimio limepita, basi sisi tuna akili zetu timamu, tunajadili huu mjadala sio wa leo kwenye kokasi zetu za kibunge. Tunaendelea kupata semina kueleweshwa, baadaye sisi tutaelewesha Watanzania ambao hawaelewi. Lakini
Nini hasa kinaenda kufanyika sasa hivi kwa bunge kuhusiana na swala zima ambacho kuhusu
hili ni azimio. Tumefanya haya maazimio mimi nikiwa mbunge mengi ya kimataifa, nchi na nchi. Azimio la mwisho la kibiashara tumefanya la bomba la mafuta. Bomba la mafuta kutoka Uganda, Hoima kwenda Tanga. Si ndio? Tena Watanzania wangepitia lile azimio la bomba la mafuta. Awamu ya 5 ilifuta kodi zote. Zote. Tukasema tutapata ajira na tutapata fursa. Unakuja na hoja nyepesi unasema swala la ulinzi. Leo tukipigwa Tanzania, mwekezaji wa lile bomba ni nani? Si Mfaransa. Atakubali muundombinu wake ale hasara, yeye pia ni mlinzi wetu. Hata hiyo bandari watu wamekuja na hizo hoja, sijui mambo ya usalama na nini. Hakuna rais anayeweza akakubali nchi yake ile ipate matatizo. Yeye kama kiongozi ndio mlinzi mkuu wa amani wa nchi. Kwa hiyo vitu vyote vya kiusalama bandari ya Dar es Salaam vitakuwa vimezingatiwa kwenye makubaliano na hakuna kitu kitaharibika. Kuna hoja nyepesi wanasema kwa nini Zanzibar hamna, Tanzania tu ndo. Watanzania wewe waelewa. Hakuna mtu anashindana na bandari ya Zanzibar. Poti ya Zanzibar ni kwa ajili ya Zanzibar. Sisi poti ya Tanzania bara ni poti yenye ushindani mkubwa na ni chanzo cha mapato kikubwa kwenye serikali yetu. Wazambia wanategemea hapo, Wakongole wanategemea hapo, Malawi wanategemea hapo, Burundi wanategemea hapo, Uganda wanategemea hapo na Kenya. Hizi nchi tu, yani miji iliyo karibu na Tanzania ni mbali kutoka Mombasa kuliko kutoka Dar es Salaam. Kwa sisi tunaboresha bandari ya Dar es Salaam ni kutokana na sababu. Mfano, wewe ukiwekeza Dodoma, mwingine akawekeza Masaki, sehemu yenye ushindani obvious itakuwa Dar es Salaam. Lazima kuwe na tofauti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaboresha bandari ya Dar es Salaam kwa sababu bandari ya Dar es Salaam ina ushindani, na wamekuja na hoja nyepesi, wanasema bandari zote za Tanzania bara zinaenda pale. Bandari kuu ya Dar es Salaam hii DP World haipewi bandari yote, imepewa lango namba 1 mpaka namba 8, na sisi tuna mageti 11. Mageti mengine yameachwa kwa ajili ya local content. Kwa hiyo ni swala la kujifunza na kuelimisha watu wetu. Na wabunge tukitoka hapa tukirudi, tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu, kwa sababu watu wametishwa kama tumeuza bandari. Hakuna mtu anaweza akakubali kuuza ardhi. Hata hoja ya kusema wamepewa ardhi, wala hawamilikishwi, wanapewa ardhi ya biashara. Hakuna mtu anamilikishwa kwamba rais atatoa hati kwa ajili ya falme za Kiarabu, hapana. Na lazima tuangalie kwamba kama mtu anaweza kuja kuwekeza dola bilioni 500, dola milioni bilioni 1, halafu namwambia utakaa baada ya miaka miwili, kuna mtu atakuja kuwekeza au hatuhitaji wawekezaji?
Kwa wastani inatakiwa kuwa miaka mingapi?
Sijajua, kwa sababu wataalamu watakaa wachakate kulingana na correction. Kama tunapata bilioni 38 kwa mwaka, it means tutakalkulate kulingana na gharama zake, halafu na serikali itaendelea kuchuma.
Mpaka sasa tutapata nusu na wao watapata nusu. Sasa ni lini gharama zake zitarudi? Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mkataba. Hata kama ungelikuwa wewe unataka kuwekeza kwenye pikipiki, umpe mtu pikipiki ya mkataba, ni lazima ucorrect na upate faida kama una invest.
Ndio miaka 100 kwa hizi romance.
Haiwezekani ikawa miaka 100. Nani amesema miaka 100? Hizo ni rumors. Si hatutaki kufanyia kazi rumors. Mimi ni mbunge, siwezi kufanyia kazi rumors kwa sababu bado nafanya kazi na serikali. Baadaye ikianza tukiona hatuelewi, tutamwambia spika tunahitaji kuona mkataba. Sheria ipo ya kuomba document ya serikali kuja bunge.
Lakini ya maneno maneno kwenye mkataba kwamba kutakuwa hakuna namna yote ya kuvunja mkataba mpaka umalizike.
Ukisoma hii nani inaelekeza kama kutatokea kutokuelewana, sheria zitafuata kazi yake. Hakuna mkataba usiokuwa na matatizo. Hakuna mkataba usiokuwa na majadiliano. Majadiliano yatakuwa ya pande mbili. Ukisoma si zimeeleka kabisa hapa, imeeleza. Sasa mimi nadhani Watanzania wengi ambao wamelikuta hili swala mitandaoni, mimi na washabiki zangu wengi sana wameandika wakiniomba, bwana hili swala msilikubali, lakini haelewi. Amelipata tu mitandaoni, ameshaaminishwa mkataba tayari umeshasainiwa. Hakuna mkataba. Tunachokipitisha bunge, narudia tena, ni azimio. Baadaye ndo kampuni zitakaa kutengeneza mkataba wa kazi.
Kwa hiyo mkataba hujasainiwa wala MOU.
Hakuna mkataba. MOU ilisainiwa. MOU na mkataba ni vitu viwili tofauti. Unaelewa?
Hebu waambie Watanzania.
MOU ni makubaliano ya awali, si ndio? Ambayo yalishasainiwa. Sasa hapa kilichokuja ni kwamba kampuni ya DP ni kampuni ya serikali ya Dubai, si ndio? Sasa ili tufanye kazi lazima nchi na nchi ziweke makubaliano. Ndio haya tunayoenda kupitisha. Sisi sio kazi yetu kupitisha mkataba. Baada ya kupitisha hii ndio mkataba wa kazi utaenda kuwekwa na masharti yake. Sasa baada ya kufunga mkataba, sisi kama bunge tukiona kuna tatizo kwenye uendeshaji, kwenye nini, tunazo kanuni zinazotutaka kumwomba spika aitishe mkataba ule uje bungeni, baadaye tuweze kujadili. Na hakuna kinachoweza kushindikana ndani ya yani ndani ya bunge. Kama sheria zipo, lazima mkataba ukifungwa, sisi tuna wanasheria wakubwa tu, achana na wanasheria walio nje ya mfumo, wako wanasheria walioko ndani ya serikali. Hauwezi ukafunga mkataba wa milele, haiwezekani. Hauwezi ukafunga mkataba wa miaka 100 hata 600. Lazima kuna sababu ya kuwa na huo mkataba wa miaka 100.
Mheshimiwa Musukuma, kwa unachokiona sasa Watanzania wamekuwa ni watu wanahoji mambo mengi. Unafikiri umefika wakati serikali sasa kuwa inaweka mambo yake wazi kama hayo ya makubwa ya kitaifa?
Kwanza hamna serikali ya kijinga design hiyo kwamba kila kitu chako unakiweka public. Itakuwa ni serikali ya ajabu. Na mikataba mingi sana. Ilivyosaini mikataba haijawahi kuhojiwa. Mikataba ni mingi, iko mikataba ya madini, iko mikataba ya uwekezaji mbalimbali. Huwezi ukasema kila kitu kiwekwe public. Tutafanya kazi kweli? Yaani tunataka kujenga barabara tuweke public price, ili itawezekana kufanya kazi kweli? Nadhani tuiamini serikali. Tuna kipindi ambacho kimewekwa cha miaka 5 katika tutakwenda kwenye uchaguzi, basi tutakosoana kule kwamba hapa mliingia choko, lakini kama tutakuwa tumefanya vizuri, bado sisi hatuwezi kukosoana sasa hivi, kwa sababu pia mipango ya utekelezaji haijamshirikisha mtu aliyeandika.
Kwa nini tusikosoane sasa hivi?
Ni mipango iliyofanywa ndani ya serikali na ni mipango ambayo ina budget pengine imepitia bungeni. Sasa kwenye utekelezaji ndo tunakumbana na haya mambo.
Tulipata hasara gani kwa mwekezaji wa kwanza?
Hakuna mtu asiyejua kwamba TICS ilitufikisha kwenye hatua gani. Kwanza hatukupata yale maboresho tuliyokuwa tumeyategemea, kwamba tulivyoamua kuitoa bandari kutoka TPA kuwapa ile milango TICS, walikaa zaidi ya miaka 2, 3 au 7 wakitumia zile zile vifaa vya zamani, na huo ndio ulikuwa mkataba mbovu zaidi, kwa sababu katika huu maridhiano haya wana muda ambao anatakiwa wameshakamilisha na kuanza kazi. Sasa tulikaa na huyo mtu na hatukupata faida, na Watanzania hawakupiga kelele, na baadhi ya wanasiasa ambao leo wanapiga press kwenye mitandao walishiriki mwaka 2020 kupitisha hiyo mipango ya TICS. Sasa kama wao walivuta, sisi hatujavuta. Sisi naamini kama wao ndo wanatakiwa kulaumiwa zaidi. Na aje Mtanzania mmoja aseme tumepata faida kwenye TICS au tumekula hasara. Lakini pia siwaulizi Watanzania ambao si wafanyabiashara. Mimi naongea na Watanzania wanaopita poti ya Dar es Salaam. Usumbufu uliokuwa pale watu wanauona. Tukitoka kwenye huu usumbufu wa mtu kulipa storage na demurrage charges, nadhani tutakuwa tumeenda vizuri. Kwa hiyo swala lolote zuri linapokuja, nataka nikupe mazuri matatu tu ya Samia, au sio? Alipoanza kutengeneza Royal Tour, unakumbuka mlivyoandika kwenye mitandao? Imetumia bilioni ngapi?
Bilioni 7.5 kupiga picha. Leo nenda Karatu, nenda Arusha, nenda Kilimanjaro, angalia watalii walivyomiminika. Umeelewa? Lakini amezunguka huko duniani kutafuta peace. Na watu wamekuja kuwekeza. Makampuni yanaamua kuja kuwekeza. Hakuna mwekezaji atakuja kuwekeza kwa hasara, bora akakae kwao. Lazima apate faida. Hamtaki uwekezaji, tengenezeni sera ya kufuta wawekezaji, mbaki wenyewe. Mimi nadhani tunakoelekea hata mpaka mabarabara, ukiniuliza mimi, tunahitaji pia kupata wawekezaji. Tengeneza barabara kwa makubaliano, chukua road toll, serikali ipate na upate. Tunang'ang'ana na vitu ambavyo hatuviwezi. Tunataka kujenga mji wa Dodoma kwa mfano. Unawanyima watu wawekezaji, wanakuja hapa na bilioni zake za kutosha, nataka kujenga mahoteli. Unasema tutajenga wenyewe, hatuna uwezo, tunabaki na vichaka. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kubadilika. Vitu vingi wa Tanzania tunapenda kuvimiliki wenyewe, lakini uwezo wetu bado ni mdogo. Hebu angalia, nenda Tanga tu, mimi natoa baadhi ya mifano. Tulikuwa na mashamba ya mikonge, si ndio? Tulikuwa na viwanda vya mikonge. Tukafukuza wazungu. Leo ipo mashamba ya mikonge?
Tia maji, tia maji.
Tia maji, tia maji. Ardhi imehama.
Ipo.
Ardhi ile ile, miundombinu ile ile, tumeferi, tunachungia ng'ombe mle ndani. Nenda huko kila mahali ambako kulikuwa na viwanda. Nenda Tanga. Tulifukuza wazungu. Leo imekuwa mabanda ya papa tu ya kutunzia majani. Kwa hiyo mimi nadhani kuna vitu tunahitaji kubadilika. Wanasheria wetu wafanye kazi nzuri ya kutengeneza mambo, mikataba mizuri ambayo italibeba taifa, lakini lazima tuwe na wawekezaji ili kuitoa nchi katika sehemu tuliona. Hatuwezi kufanya kazi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu anayeumia ni mtu wa chini. Yaani mwisho wa siku kama kodi itapanda, storage itaongezeka, anayeenda kulipa hizo vitu vyote ni mlaji anayepiga kelele bila kujua bandari ina faida gani. Lakini lingine, sisi tunaishi kwenye ushindani. Hawa wazungu wenyewe pengine hawatupendi. Hizi nchi zenye bandari, tuna Mombasa, haiwezi kufurahia kama sisi bandari yetu itakuwa active. Wateja wanaoenda Mombasa wanaikimbia Dar es Salaam. Wateja wanaoenda Beira ni mbali, lakini wanaikimbia Dar es Salaam. Unakuja unachukua container lako, unapigwa storage nusu ya bei, unakutana TRA barabarani, unakutana na mizani, unakutana mpaka unafikisha container lina miezi miwili, umeshapitwa na ile biashara, imeshapitwa na wakati. Kwa mimi nadhani tuiache serikali, tutashawishiana mle bungeni kama kuna marekebisho yafanywe, lakini swala la msingi, hakuna Mtanzania ukisoma mitandao yote anayekataa na kupinga uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam au wa DP World. Na haya maneno yanayozungumzwa yote ni ya shabiki, lakini kuna vitu wanasheria wetu wataweka vizuri kwenye mkataba huo wa kazi.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru.